Toka katika jiji la Maji Chumvi hapa jijini Dar es Salaam, na hapa tupo katika chuo kikuu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ambapo leo hii wawakilishi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere katika sekta ya michezo wanatarajia kuondoka kuelekea katika mashindano ya Shimvuta ambayo yatafanyika katika mkoa wa Tabora. Ni kilomita almost 850 ambazo zitawahitaji kuweza kufika, ambapo mashindano rasmi yataanza hapo kesho. Tumekutana na viongozi, makocha pamoja na makapteni wa michezo mbalimbali, walikuwa na haya ya kusema. Waziri wa dhamana ya sanaa na michezo na utamaduni, leo ndo siku timu inaondoka kuelekea katika mashindano ya Shimvuta, si ndio?
Ndio.
Ambayo kihalisia yanaenda kufanyika mkoani Tabora.
Ndio.
Unaweza ukatuelezeaje, mmejiandaje na safari kuanza kuondoka hapa mpaka mnapoelekea?
Sisi tunamshukuru Mungu, timu zetu zote. Kwanza tunaondoka hapa na timu ya football, netball, volleyball na basketball. Na timu zote zimeshafanya mazoezi vizuri na tupo ngangari. Yaani tunaamini kwetu ni ushindi, hatuna matokeo matatu wala mawili. Tuna tokeo moja tu la kushinda.
Actually leo ni tarehe 12. Mmetegemea mashindano kule mnapoelekea yanaanza tarehe ngapi?
Yanaanza tarehe 13, sawa, ambayo ni kesho. Alafu pia yanaisha kwenye tarehe 26.
Kilomita 850 kwa mchezaji ni nyingi sana, akiwa amekaa amekunja goti kufika na kuweza kufanya mazoezi. Wachezaji wenyewe wamelizungumziaje hili?
Wachezaji of course wapo ngangari, wameshajipanga, yani wao hata sasa hivi wakifika wanaweza kushuka kwenye gari na wakaanza kucheza.
Kwa member of staff ambao wamewaamini kuweka bajeti kwa niaba ya timu kuondoka, una lipi la kuwaahidi wewe kama kiongozi mwenye dhamana ambao unaondoka na timu siku ya leo?
Sisi tunawaahidi uongozi wa chuo kuanzia mkuu wa chuo na uongozi wake wote, tunawaahidi kwamba sisi mwaka huu lazima tushinde. Yaani wasiwe na hofu, tumejipanga, makocha wetu tuliokawaamini, tuliwapa vijana, wametrain vizuri, training imetimia. Kwa mwaka huu ni kushinda tu, yaani hakuna tunachodaiwa, tunadaiwa ushindi.
Bwana, tuko hapa na kapteni. Bwana, una kipi cha kutueleza kwa sababu tumeambiwa timu inaondoka kuelekea Tabora, mmejiandaje?
Awali ya yote tunamshukuru Mungu atuwezeshe tuweze kufika kwenye kijiji cha mashindano salama na tuweze kurudi salama, lakini tumejiandaa vizuri sababu tumefanya mazoezi muda mrefu na sisi ni cream ya muda mrefu. Kwa hiyo mwalimu ametupa kila mbinu, kwa hiyo tuna imani tunarudi na ubingwa.
Unawaahidi nini sasa hivi mabadiliko kutokana na kile kilichotokea msimu uliopita?
Mimi nawaahidi ubingwa, tunafanya kazi, tunaenda kukiwasha. Kwa hiyo naamini na tunazidi kumwomba Mungu tunarudi na ubingwa ili mradi kuwapoza machungu yao, sababu sio wao tu wanafunzi bali na staff wengine. Mkuu wa chuo tutamheshimisha zaidi na tutazidi kutangaza chuo chetu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Kapteni wa mchezo wa netball, mambo vipi?
Safi za kwako?
Nzuri, tuko poa.
Niko poa.
Mnaelekea katika mchezo wenu wa mashindano ya Shimvuta huko mkoani Tabora. Mmejiandaje kuelekea katika mashindano hayo?
Tumejiandaa vizuri mno tena sana, yaani tunaamini tukienda huko tutakiwakilisha chuo chetu vizuri kwa kuleta ushindi.
Kutokana na maandalizi, labda ungezungumzia kidogo maandalizi ya wachezaji wako, kwa sababu mnatembea kilomita almost 850 kutoka jiji la Maji Chumvi hapa Dar es Salaam kuelekea mkoani Tabora. Unadhani mtawezaje kumaintain kufika na mashindano tumeambiwa yanaanza kesho tarehe 13?
Ni kweli ni mbali na karibia wengi hatujai kufika, kwa hiyo tutajitahidi kutumia huo muda ambao imebidi tuondoke leo. Tukifika tutulie, tupumzike, tupate muda wa maandalizi mazuri.
Neno moja kwa staff ambao wamewaamini kuweka bajeti kuwaruhusu ninyi mwende mkakiwakilishe chuo na wanafunzi wote wa Mwalimu Nyerere ambao mnawakilisha.
Cha kwanza tunaomba watuombee kwa Mungu, watupe ushirikiano wa kila namna. Cha pili tunawaahidi ushindi.
Asante sana. Ni kilomita almost 850 kutoka jiji la Maji Chumvi hapa Dar es Salaam kuweza kuelekea Tabora. Kama walivyoeleza ratiba zote za mchezo, wewe kama mwanafunzi wa Mwalimu Nyerere, kikubwa ni kutulia hapa hapa mbele ya kamera yako ya Mtawala TV kuweza kupata taarifa zote zinazojiri. Tutakuletea matukio kuanzia hapa mpaka tunapoelekea huko mkoani Tabora. Nyuma ya kamera ni Director PK, mimi nilikuwa ni Mtawala OG.